Sasa umenizungumza hapa vizuri kuhusiana na kuelekea kuweka nadhiri za daima, lakini katika nadhiri za daima ni nadhiri zipi ambazo sista wa shirika la Wabenediktini wa Tutism anaziweka, anaahidi kuziishi?
Aha, sasa sisi Wabenediktini tuna mambo hayo. Kwanza kabisa hiyo nadhiri ya uongofu wa mwenendo, nadhiri ya uthabiti na nadhiri ya utii. Lakini mashauri ya Injili una useja
Ndio,
au usafi wa moyo,
usafi wa moyo.
ufukara na utii. Haya ni mashauri. Sasa sisi ukija kwenye Ubenediktini, hiyo uongofu wa mwenendo, ndani ya nadhiri ya uongofu wa mwenendo ndio utakuta ufukara na usafi wa moyo vimo humo ndani. Alafu kuna uthabiti, alafu kuna utii.
Utii. Vipo vitu ambavyo katika nadhiri nafikiri vingine ni vitu ambavyo mtu anaweza kaahidi na akaishi. Utii, mtu akiamua kutii anaweza akatii.
Ndio. Na kiamungu.
Umezungumza hapa kuhusu uthabiti, kweli mtu akiwa yuko imara na kila alichoamua anaweza akafanya. Lakini pia umezungumzia hii ya swala la uongofu, uongofu wa mwenendo ambao kwanza wenyewe ilivyokaa tu linahitaji shauri la ndani zaidi, uongofu wa mwenendo ambao hata Paulo tuliona aliamua kuongoka, haikuwa jambo rahisi.
Uongofu wa mwenendo. Unaongoka kweli kweli.
Kwa hiyo katika uongofu wa mwenendo umezungumzia kuhusu usafi wa moyo na ufukara humo ndani yake, ambavyo ni vitu kidogo tunaweza kusema katika maisha ya kibinadamu.
Na ufukara. Humo ndani humo.
Ndio hata ndugu ndio maana alikuja akakuuliza unaenda kuwa sister alafu yani hilo swali linabaki, alafu inakuwaje? Nafikiri pia nami naweza nikawa na swali hilo pamoja na watazamaji hapa kwenye ufukara. Tuanzie hapa kwenye ufukara ndani ya shirika la Benediktini inakuwaje? Tunasikia wengine kwamba ukimnunulia padri gari ile la shirika, si ukifanya hivi la shirika. Sasa je, ufukara huu tunaozungumzia ni upi?
Yaani unapoingia maisha haya, kwanza unaanza kuingizwa katika hali hiyo toka ukiwa mwaspirant ya kusema chochote. Kwa mfano unaambiwa kwamba okay, umekuja hapa uko katika hatua hii, labda unafanya kazi bustanini au unaweza kama uliingia kama mwalimu unafundisha shuleni. Kwa mfano unaamua kurudi nyumbani, usiseme kwamba kwa muda ambao nilikuwa nafanya kazi niondoke na kitu fulani. Hapana. Kwa hiyo kabla ya pale una karatasi fulani lazima uweke saini yako pale la kusema chochote kinachopatikana hapa sio mali, labda itokee ni huruma ya shirika likupatie. Yaani unaambiwa kabisa ni cha jumuiya, na siji hapo kwa ajili ya kufanya kazi nipate hela ili nitakapoondoka niondoke na kitu. Ni cha jumuiya. Na unaanza kuambiwa hayo maelekezo hayo mapema. Kwa hiyo kabla ya kufunga nadhiri za daima, kuna karatasi kabisa la kusema chochote. Au kwa mfano kama umetoka kwenye familia tajiri, labda wanasema kwamba huu ni urithi wako. Huo urithi huwezi ukauchukua kusema ukawa kwangu, unakuwa ni mali ya shirika. Chochote ambacho, kwa mfano mimi ni mwalimu, nimefanya kazi miaka 10 na naamua kuacha, siwezi kusema jamani, naomba mnilipe, mimi nilikuwa nafundisha kule miaka 10. Hapana. Isipokuwa tuseme hivi sasa ni huruma. Sasa unaamua sasa kutoka kwa nia nzuri tu, unasema jamani, mimi maisha haya mimi nataka niende huko. Sasa wenyewe watakufikiria, sasa watakuwachachaje wenyewe, yani huruma sasa inaingia pale, huruma wakati. Sasa kuhusu mzazi, sijui ndugu, sijui nini, yani yote hayo inategemea ni mazingira gani yupo, na yani huwa haipo kwenye kusema kwamba ni sheria kusema kwamba kama mimi mzazi wangu anaumwa lazima atibiwe. Hapana. Yani pale huwa inaingia kitu kinaitwa nini? Huruma.
Huruma.
Na kama je ipo na kuna uwezekano tutasaidia kiasi gani, ni huruma. Lakini kadiri ya nadhiri jinsi unavyojifunga haipo. Haipo. Yani umeingia, familia yako imekutoa uingie utawani kama sadaka. Na haikukutoa huko ili ukachume upeleke nyumbani. Hapana, umetolewa kama sadaka. Kujitoa kama sadaka kwa Mungu, kujitoa kwa ajili ya kanisa. Tunakuwa kama watawa, sisi ni kama mali ya kanisa, tunafanya kama yani tumetolewa kabisa. Mwili, yani kila saa, akili, utashi, nini, kila kitu kwa ajili ya Kanisa, na sio kwa ajili ya kuchuma kupeleka nyumbani, hapana.
Kanisa.
Yani huwa inatokea, yani mimi nasema ndio hizo huruma hizo, inategemea aliyeko pale au madarakani, anakuwa kama na huruma fulani hivi, labda mama yako anaumwa, baba yako anaumwa na nini, yani kitu kinachoingia ni huruma, na mnakubaliana kadiri ya mazingira yenu. Yani mnakaa pamoja, mnajenga, mnasema sasa baba anaumwa, baba mwenzetu, baba mtawa mwenzetu, ni baba yetu pia, tumsaidieje? Hebu tuangalie, je, tunacho chochote tunaweza kumsaidia? Ndio hapo. Lakini sio kwamba ni sheria, hapana.
Ndio.
Hiyo sio sheria, ni huruma tu.